Wakashangaa, mwili wake haumo tena. Malaika kasema, amekwisha fufuka.
Shangwe, nderemo, vifijo, wote, Bwana amefufuka, na kaburi liko wazi, kweli ameshinda mauti. Tumshangilie Bwana, amefufuka, kashinda mauti, ameyashinda vinanda na ngoma, tushangilie, tarumbeta, tumpigie, nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka. Tumshangilie Bwana, amefufuka, kashinda mauti, ameyashinda vinanda na ngoma, tushangilie, tarumbeta, tumpigie, nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka. Ufufuko wake Yesu ni ishara ya ushindi, pia wokovu kwetu sisi wa dhambi, kwani kwa kufufuka kwake ameishinda dhambi. Shangwe, nderemo, vifijo, wote, Bwana amefufuka, na kaburi liko wazi, kweli ameshinda mauti. Tumshangilie Bwana, amefufuka, kashinda mauti, ameyashinda vinanda na ngoma, tushangilie, tarumbeta, tumpigie, nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka. Tumshangilie Bwana, amefufuka, kashinda mauti, ameyashinda vinanda na ngoma, tushangilie, tarumbeta, tumpigie, nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Kwa nderemo na vifijo tuimbe pia tucheze, kwani Mwokozi amekwisha fufuka, hivyo na kamba za mauti zimekwisha kukatwa.
Shangwe, nderemo, vifijo, wote, Bwana amefufuka, na kaburi liko wazi, kweli ameshinda mauti. Tumshangilie Bwana, amefufuka, kashinda mauti, ameyashinda vinanda na ngoma, tushangilie, tarumbeta, tumpigie, nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka. Tumshangilie Bwana, amefufuka, kashinda mauti, ameyashinda vinanda na ngoma, tushangilie, tarumbeta, tumpigie, nderemo zitamalaki, tumshangilie, kafufuka.
Yeye aliyetufia mtini kafufuka, na tuimbe haleluya, haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe. Bwana kafufuka, tuimbe. Haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe. Bwana kafufuka, tuimbe. Haleluya. Utukufu, utukufu, hata milele na milele. Utukufu, utukufu, hata milele na milele. Yeye ndiye Pasaka yetu sisi kafufuka. Na tuimbe haleluya, haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe. Bwana kafufuka, tuimbe. Haleluya. Bwana kafufuka, tuimbe. Bwana kafufuka, tuimbe. Haleluya. Utukufu, utukufu, hata milele na milele. Utukufu, utukufu, hata Wameleta habari kuwa kweli amefufuka, amefufuka.
Sikieni, mimi natoa hoja ya nguvu, hoja yangu kweli ya nguvu.
Jambo hili likisikika, likisikika katika Uyahudi na Samaria, itakuwaje aibu hiyo elezeni. Na Samaria, itakuwaje aibu hiyo elezeni.
Hivyo ninyi walinzi semeni,
wanafunzi wake wamemwiba Bwana wao, wanafunzi wake wamemwiba Bwana wao. Sisi tulipokuwa tumelala, sisi tulipokuwa tumelala. Na msiogope kwa ajili ya hilo, na msiogope kwa ajili ya hilo.
Tutawapeni mapesa,
tutawapeni mapesa, tutawajaza mapesa, mapesa mtajazwa.
Tutawapeni mapesa,
tutawapeni mapesa, tutawajaza mapesa, mapesa mtajazwa. Wakuu wa nchi wakisikia, tutaongea nao. Wakuu wa nchi hao tutasema nao. Wakuu wa nchi wakisikia, tutaongea nao. Wakuu wa nchi hao tutasema nao.
Siku ile ya kufufuka Bwana, maaskari walitetemeka, wakaenda kwa upesi kumwona jemedari mkuu kumpasha habari.
Jemedari akafadhaika, akawaita wakuu pamoja kwa shauri. Wakafanya shauri juu ya jambo hili lipate sura mpya.
Dunia yetu ya siku hizi yafananaje na haya mambo yaliyotokea? Ukweli unapitishwa ili lile la uongo liwe kweli.
Haya enyi makamanda, leteni mchango wenu. Haya enyi makamanda, leteni mchango wenu. Nguvu ya hoja itawale, hawa walinzi wameleta habari kuwa kweli amefufuka, amefufuka. Hawa walinzi wameleta habari kuwa kweli amefufuka, amefufuka.
Sikieni, mimi natoa hoja ya nguvu, hoja yangu kweli ya nguvu.
Jambo hili likisikika, likisikika katika Uyahudi na Samaria, itakuwaje aibu hiyo elezeni. Na Samaria, itakuwaje aibu hiyo elezeni.
Hivyo ninyi walinzi semeni,
wanafunzi wake wamemwiba Bwana wao, wanafunzi wake wamemwiba Bwana wao. Sisi tulipokuwa tumelala, sisi tulipokuwa tumelala.
Ni mapesa,